Ndugu zangu katika iman, tumeona dalili ya kufanya bayan kwa Qur'an, na katika majlisi hii ya pili tutaendelea kutaja baadhi ya aqwali za wema waliotangulia kunako umuhimu wa raddi na bayani. Na hili tunalifanya katika mlango wa nasiha. Kama inavyojulikana, mlango wa nasiha ni mlango mpana sana. Kwa sababu gani? Mlango huu hauchagui, ananasihiwa mbora, kadhalika ananasihiwa mwanafunzi, kadhalika ananasihiwa mwalimu. Wakati fulani mwalimu anamnasihi mwanafunzi, na wakati mwanafunzi anamnasihi mwalimu. Kadhalika mdogo anamnasihi mkubwa, kama ambavyo mkubwa anamnasihi na mdogo. Kadhalika mlango wa nasaha upo kwa yule ambaye yupo juu zaidi kiilmu, akanasihiwa na mtu ambaye yuko chini katika level ya kiilmu. Mlango huu unamhusu yule ambaye anaelewa zaidi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akanasihiwa na yule ambaye anazielewa ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam chache kabisa. Mlango wa nasiha wananasihiwa ulama, mlango wa nasiha wananasihiwa duat, wanaume na wanawake. Almuhimu, kitu cha muhimu zaidi ambacho natakiwa wewe uelewe kwamba nasiha ni ibada, ili mradi tu kwamba nasiha hiyo ifanywe kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo nasiha iwe ya haki. Nasiha iwe ni ya haki, na vile vile achunge adabu yule anayefanya nini nasiha. Kadhalika katika adabu za nasiha kuwa na upole katika nini? Katika nasaha. Kadhalika kuwa na usulubu uliokuwa nzuri katika nini? Katika nasaha. Unatumia usulubu nzuri na huku unamwenya yule ambaye unakusudia kufanya nini? Kumnasihi.